Hatuwezi, tumechoka. Leo mpaka saizi timu yetu ina struggle kupata mishahara wachezaji. Mwekezaji hapatikani, mwekezaji hapatikani. Dirisha la usajili dogo, mwekezaji hapatikani kwenye simu mpaka dirisha linakaribia kufungwa. Wewe ndio baba wa familia, unajua kila Januari lazima mimi watoto wangu niwalipie ada. Inafika Januari unafunga simu, unapatikana mwezi wa 4. Wewe ni baba bora kweli? Hapatikani. Timu yetu inahitaji maboresho kiufundi, of course. Hatuna timu mbaya mbovu kiasi hicho, lakini kwa yale maeneo ambayo tunaona kwamba tunafanya maboresho, basi tajiri atoe pesa tuweze kusajili. Tajiri hapatikani kwenye simu mpaka leo. Mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu kwa hekima yake na busara yake akasema hawa wachezaji ambao wanataka kuuzwa, Jean Charles Ahoua anakwenda CR Belouizdad pamoja na Steve Desse Mukwala anakwenda Al Masry, tuwauze hizi pesa tuzielekeze kwenye kusajili nini wachezaji wapya ambao wataisaidia klabu. Ndio unaona kina Libasse Gueye, Anicet Oura, unamuona huyu Nickson Kibabage, golikipa Mamadu, pamoja na mchezaji mmoja ambaye klabu ilimpata ikamwambia Jeruti tusaidie kusajili Jospin Enos Liomba, mshambuliaji hatari kutoka Kongo. Mwekezaji yuko wapi? Kama makubaliano yetu sisi ilikuwa ni kuisaidia Simba, imekuwa ni mazoea na sio mara ya kwanza. Kuna shida, mwekezaji hapatikani. Kuna wakati niwaambie leo, kuna wakati Simba ilikuwa inataka ucheze iende kucheza Al Masry, iende kucheza Misri. Simba ikawa haina hela ya kusafirisha wachezaji, mwekezaji hapatikani kwenye simu. Mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu akahangaika yeye na wajumbe wake kwenda kukopa pesa kwa baadhi ya wadau ili timu isafiri. Akapata pesa, timu ikasafiri, lakini timu ilifika fainali. Pongezi nyingi, anapongezwa mtu mmoja, anakashifiwa mtu mwingine.